Sio mechi hii, rekodi za Mukrim nadhani unaweza usizipate kwa beki yeyote kwa sasa kwenye michezo hii mitano ya karibuni. Rekodi zake, clear link zake ambazo amekuwa akizifanya, saving zake ambazo amekuwa akizifanya. Nasema hivi, ukiangalia sasa wachezaji wetu unaweza ukahisi ndio kwanza tumewapandisha kutoka under 20, yani ndio kama ndio wamezaliwa juzi. Kwa hiyo tuna watu na tutaendelea kuwa nao. Ni moja kati ya mabeki wa kisasa kabisa, na niseme gharama yake ni kubwa, tutawaambia baadaye, gharama yake ni kubwa mno.
Mbona kama unawatisha watu?
Kuwa na huyu mtu usije ukafikiria eti kirahisi rahisi unaweza ukamtoa Dodoma Jiji. Gharama yake ni kubwa sana. Asante brother, simruhusu aongee chochote.
Tuambie, Mukrim, ni mechi kwako ilikuwa ya namna gani?
Yes.
Umeondoka na clean sheet.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza salama, hakuna majeraha yoyote yale. Ila kingine ni kujipanga tu kwa mechi. Mimi kila mechi kwangu najipanga na mipangilio yake wenyewe. Na ndio maana nimeondoka na clean sheet.
Kuna ugumu ambao unaupata kwenye ushindani wa namba mpaka sasa hivi ukiwa ndani ya Dodoma Jiji?
Ushindani upo, unajua ushindani upo, lakini ni wewe mwenyewe mchezaji ambavyo kwa ni unajipanga na kujiweka akili yako sawa, the way ambavyo kwa unataka kucheza au unataka kufanya makubwa katika klabu.
Nimeona half time na baada ya mchezo umekuwa ni mtu wa dua sana. Naomba Mwenyezi Mungu. Unaamini pengine ni silaha yako pia ambayo inakufanya unakuwa hivi?
Yeah, mimi ni Muislamu na naamini sana katika Mungu. Kwani bila Mungu nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo kila ninapoanza naanza na dua na nikimaliza namaliza na dua.
Waambie kitu mashabiki wa Dodoma Jiji.
Wasichoke kutusupport, support yao ni kubwa sana kwetu, inatumotivate kufanya kitu kikubwa na kupata pointi 3 hivyo.
Kucheza pembeni ya Agostino Nsata, Abdi Banda ambao hawa experience wamekutangulia, inakupa faida kiasi gani?
Ni mabraza hawa wamenizidi, wameplay mechi kitambo, wameanza katika game muda mrefu. Mimi nipo ni kama msimu wangu I think kama wa pili, lakini nimecheza tu vilabu tofauti tofauti. Mimi najifunza vingi kupitia wao, ni mabraza in short.